Kwa majina naitwa Michael Edward Rusambo, ni mwenyekiti wa kuhifadhi mila na desturi mkoa wa Katavi, na pia ni mwenyekiti wa kanda ya Ziwa Tanganyika. Ninayojua kuhusu mti huo ulioko hifadhi ambao ni mti wa matambiko ambao uko sehemu ya Katavi. Mti huo hutumika kwa kimila wakati wa matatizo, hasa unapojitokeza, hasa wakati wa njaa, inapokosa mvua, na pia panapoweza pakatokea magonjwa ya mlipuko kama vile ndui na kama ilivyotokea corona. Kwa kutokana na faida za mti huo huwa zinaonyesha kwa vitendo, mnapoomba mnafanikisha, aidha mnapoomba mtaona muujiza fulani unajitokeza. Lakini sana ilikuwa mkiomba tatizo hilo linatoka, ikiwa ni mvua inanyesha, ikiwa ni magonjwa yanawatoka. Hiyo ndiyo sifa za mti huo uliohifadhi. Ule mti ni mti wa mkwaju, sio mti wa ajabu sana, ni mkwaju. Lakini kwa sheria za mila, chini yake huwa wanajenga kijumba kidogo, na hicho kijumba kidogo huwa wanatumia kwenda kuomba pale. Wanaweza wakaweka fedha, kuku, hata hasa ni unga. Unga ndio unaotangulia hapo kumwaga. Unachoomba kujua kwamba kimefanikiwa, moja, unachokiangalia mnaweza mkatengeneza. Kama hakuna hamkufanikiwa, unaweza ukavuma upepo. Eneo hilo lina upupu, upepo unaweza ukavuma wote mkapata nini? Mkapata upepo. Ule upepo ukawasambazia upupu, mnajua kwamba sehemu hiyo hamjatenda vizuri, mmekosea. Na mnapokuwa mnajua kwamba hapa tumekosea, inabidi mrudi nyuma. Ule mzimu unaitawala eneo hilo unaitwa Katabi. Sasa kwa kutokana na unaitwa Katabi, walipokuja kuangalia ule mkoa na thamani ya mbuga hiyo, mbuga pamoja na mti wake, wote pamoja wakaita Katabi. Na kwa sababu vyote vinaitwa Katabi, ndio sababu huu mkoa ukaitwa Katavi. Sasa kuita Katabi ilikuwa sio swala rahisi, ukaitwa Katavi ili iwe ni rahisi kuandika, lakini jina yake wanaita Katabi. Hili ni vazi ambalo lilikuwa inatumika kwenye mila zetu. Wakati huo wazee hawajapata nguo, ilikuwa wanapokwenda sehemu hiyo wanakuwa wamevaa vazi hili, na hata kama walikuwa wanaweza kana akawa ni waungwana wamejua mavazi ya nguo, lakini hili lilikuwa ndio nguo rasmi ambayo unaweza likakupeleka ukafika eneo hilo kwa heshima, kwamba umevaa nguo ya heshima, nguo ya kimila wanayoijua. Lakini baada ya hizi nguo zilijitokeza nguo nyeupe. Kwa hiyo baada ya kupatikana nguo nyeupe, nazo zikaongezea uthamani wa kuwa hii nguo inaweza ikasaidiwa na nguo nyeupe.
Kipekee sana ndani ya hifadhi ya Katavi tuna mti maalum ambao ni aina ya mkwaju, kwa Kiingereza tunauita tamarind tree, ambao mti huo unasifika kuwa ni mti ambao mzimu wa jina la Katabi anaishi katika mti huo. Mti huo umeishi kwa miaka mingi, takriban miaka zaidi ya 100, ambapo inaaminika mzimu huyo wa jina la Katabi ambaye ni asili ya Wabende na Wapimbwe alikuwa anaishi katika mti huo, na mtu huyo alikuwa kitamaduni alikuwa ni mwindaji na alikuwa ana mafanikio sana katika uwindaji, ambayo ikafanya watu wa jamii ya Wabende na Wapimbwe kumwamini na kumchukulia kama kiongozi wao kwa namna moja. Hivyo mpaka sasa inaaminika mzimu huo wa Katabi anaishi katika mti huo. Hivyo watu wa jamii ya Wabende na Mapimbwe huwa wana utaratibu wa kuja kufanya matambiko katika mti huo, ambao wanapofanya matambiko wanakuwa wanaomba vitu mbalimbali ikiwemo kuomba mvua, kuepushwa na magonjwa, kusaidiwa katika mavuno wakiwa wanafanya shughuli za kilimo na mambo mbalimbali.
Hivyo mti huo ni kivutio kimoja kikubwa katika hifadhi yetu, na tunawakaribisha sana watu wengi waweze kuja kutembelea. Lakini pia tunakaribisha pia watu wa jamii tofauti na Wabende na Wapemba kuja kufanya shughuli ya utalii katika eneo hilo ambao tunaita ni utalii wa kihistoria. Eneo hilo linahifadhiwa kwa jitihada za hifadhi ili lizidi kuwepo na liweze kuwa na mchango chanya katika jamii yetu, kwani jamii inayozunguka eneo la hifadhi lina imani kubwa na eneo lile na tunaheshimu eneo lile, na pia kama hifadhi tunaweka juhudi kubwa kuwasihi watu kuzidi kuja kufanya matambiko na kufanya utalii wa kihistoria katika eneo hilo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.